Za moyo. Me aseme mimi naviacha, wewe viache, ataendelea na wenye wako. Kisha sasa itaanza bojo batanzi wako. Shu sasa uko nafanya kazi, ngoja usikie. Niko
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
200. Na Wayahudi wengi walikuwa wamekuja kuwafariji Martha na Maria kwa ajili ya kufiwa na ndugu yao. 21, narukia. Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwa hapa, ndugu yangu hangalikufa. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nikwambia umwambie jirani yako wakati Yesu anafika. Mwambie tena wakati Yesu anafika.
Wakati Yesu anafika.
Historia hii ya Lazaro tunaijua sana kwa sababu wameshatubiria kuma forme zote hii andiko ya Yohana 11. Na kila mtu ameshaifundisha jinsi Roho alimsaidia. Haleluya.
Amen.
Sikuja na mafundisho hii leo. Mungu mwanabadilisha vitu, amebadilisha upepo hapo hapo na kabadilisha na ujumbe. Manake penye vinataongelewa hapa njobe vinabeba majibu halisi ya mtu mmoja.
Amen.
Na sipendi nisimame kuima madhabahu tu nikufurahishe. Mimi nasimama hapa ili Roho Bwana atende kwako.
Amen.
Haitakuwa na maana niitwe mtumishi watu washindwe kumuona Mungu wa mtumishi katika maisha ya mtumishi. Na mchana wa leo ipo neema itatenda na hautatoka hapa jinsi uliingia kwa jina la Yesu. Mimi nasema hautatoka hapa jinsi uliingia kwa jina la Yesu. Kama ni Yesu niko nataja hapa, hautatoka jinsi uliingia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazaro anaumwa. Sali umwa. Yesu akamwambia wanafunzi wake Lazaro anaumwa. Lakini huyu jamaa hajaumwa juu akufe kwa aibu. Anakufa ili utukufu wa Bwana uonekane.
Amen.
Wakati Lazaro alikufa, watu yote walikata tamaa. Kisi sauti natoka kuongea hapa, mshakata tamaa kwa sababu Trump ameshafunga Ulaya. Ndio nimecomprendre sasa, hatuna Wakristo wa mingi mkambi, tuko na benda Ulaya. Ukiingia kuma maombi zilikuwa zinafurika watu, wamebakia wawili na watatu, sababu motivation ya maombi ilikuwa juu Ulaya huko. Kumbe saa Ulaya unafungwa, watu wote wanarudia kunyumba, basi hatukuwa na Wakristo wa mingi mkambi, tulikuwa na wenda Ulaya. Bwana hakulijenga kanisa ili kutupeleka Ulaya. Manake bila Ulaya wala na Ulaya Bwana hatutamwacha. Mimi nasema bila Ulaya wala Ulaya kuwepo hatutamwacha Bwana.
Hatutamwacha.
Watakao mwacha wamwache, lakini mbele watatulomba msaada.
Ndio.
Wakati Lazaro alikufa, mkini mzima walizunguruka bakenda fariji ile familia. Utakumbuka kusema ukuwe na msiba, watu bayale kumsiba wako, maana kwa mtu mzuri na watu. Unasema mkini watu wa Betania bali wazunguka kwa kuwafariji Martha pamoja na dada yake Maria. Mimi na comprendre que kuishi mzuri na watu kuna kusogezea watu wa maana.
Yes.
Na mimi naelewa cha pili, rafiki ni wakati wa shida, haiko saliko. Kuko wenyewe watakuabandone tu bila umesimama. Angalia kile walikuwa wanapiga kila siku hodi kwako, tunasubiri safari. Na uangalie wanaanza fika, vitu vitachange. Kwa sababu wanadamu hawapendake wanapata faida. Hawa watu hawakutafuta faida kunyumba Martha na nani? Na dada yake. Lakini balikuwa na upendo wa kweli kiasi kwamba saa shida ilitokea, balikuwa pale shida kama vile ni ya kwao. Haleluya.
Amen.
Mungu akusaidia akutanishe na watu wa maana maisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi nasema akukutanishe na watu wa maana.
Amen.
Watu wenyewe wana comprendre code ya mateso unapitia, Mungu akutanishe nao.
Amen.
Kitabu cha Matendo sura 3 wananiambia kulikuwa pale kiwete kwa naombaomba. Wakati alikuwa naombaomba, wakatokea Petro na Yohana, wakamwambia tuangalie sisi. Jamaa kafikiria wanataka hela wampatie. Kwa sababu Mitume alikuwa bashakuwa mapatron msiku chache kanisa kwanza, akatazamia kupata kitu kwao, lakini Petro akamwambia, fedha mimi sina, dhahabu mie si, lakini niko na kitu kinashinda fedha, niko na kitu kinashinda dhahabu. Kwa jina la Yesu nyanguka, usimame na
Uende.
Manake Mungu akikukutanisha na mtu wa maana, haiko mtu manake ongeza problem juu ya susi na nakuyatosha susi na maproblemu upate faraja.
Amen.
Na mimi naomba asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, Mungu akutanishe na mtu mwanabeba miguu yako.
Amen. Amen.
Nasema Bwana akutanishe na mtu mwanabeba miguu yako.
Yes.
Kama ulikuwa kiwete muuchumi, acha wa miguu atembee kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akutanishe na aliyekuwa anabeba mahitaji kamili ya maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Bwana anapofika.
Bwana anapofika.
Haleluya. Hao watu walilia sana, wakaomboleza, mugini ukavurugika, lakini saa Bwana alifika. Yeye anaweza kubadilisha jina ya kifo kuwa usingizi, kisha anageuza jina ya magonjwa kuwa madhaifu. Anajua geuza jina ya umaskini kuwa utajiri, kisha anageuza vitu vya chini vinakuwa juu, vya juu vinageuka chini, kwa sababu yeye anabeba uwezo wote.
Yes.
Na anapofika katika maisha yako, kilichokuwa kimepinda lazima kitanyoka.
Yes.
Alipofika Betania, Bible inaniambia alikuwa ameshazikwa alipata siku 4. Ni bora basi tungeelewa kwamba alikutana na msiba kwa siku 4 na maiti iko pale. Lakini maiti basha izika. Inafanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 4 jamaa anatokea. Anamuuliza Yesu, inakuwa kae? Kumbe Yesu alikuwa na revele misteri ya chiffre 4.
Amen.
Unakumbuka Meshach, Shadrach, Abednego, sasa aliwatuma ndani ya tanuru wa moto, balikuwa watatu.
Yes.
Meshach uliongezeka wanne, moto kageuka matela bakala bila kulungula.
Yes.
Kwa sababu chiffre 4 ni chiffre stabilité. Sasa Bwana anafika, lazima kila kitu kitatulia.
Amen. Amen.
Alisubiri siku ya 4 yenyewe, alipojitokeza Bwana akamwambia, mtulie, mwache papara, twende kukaburi.
Ndio.
Mimi sina maneno mengi. Mungu sana atakufanyia, hana besoin maneno mengi.
Yes.
Hafanye maichi ili uamini. Uamini usiamini atatenda. Nasema wapinge wasipinge atatenda.
Yes.
Ukubali ukatale yeye atatenda.
Amen.
Juu akipanga kutenda hakuna kikao kinaweza mpangia.
Yes.
Hakuna mkutano inaweza mpangia.
Amen.
Hakuna gouvernement inaweza mpangia.
Amen.
Hata oni itajipanga hataweza pangua.
Amen.
Sababu yeye kabla dunia iwekwe alikuwa ashatengeneza kila kitu.
Yes.
Manake Yesu sasa atafika mu maisha yako, kuko zile maproblem tu ulikuwa nazo, utaona vinakuwa fasili.
Amen.
Pingali nguvu juu huyakuwa serious kumuita Yesu afike. Pingali nguvu sana juu huyamuita Yesu asimame.
Yes.
Ningelikuwa nasubiri safari ya Marekani. Mama Dani, mimi sitakuombea. Ndio anakuwa unaombea wengine, lakini fika kesi yangu. Naambia pambana. Ukienda Ulaya unategemea maombi yangu, utaenda kuwa mzembe kule. Pambana wewe peke. Kama ni mlimani wende, address nishakupa. Hapa ile kwake ibada mercredi nishakwambia hapa kuna watu mercredi. Kuwa serious kujiombea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Alipofika kwa kaburi ya Lazaro, Bible inaniambia akamwambia muondoe jiwe. Mimi na mimi niko naondoa ile jiwe ilikuwa nakusumbua ili Lazaro wako leo akafufuke.
Yes.
Sasa kinachonishangaza, akasema Lazaro toka. Lazaro alikufaka bana muzika, anazingwa masanda.
Yes.
Mimi najiuliza alifika yeye pale kumulango.
Yes.
Maana alikuwa na sote sote. Na ndio kisi Bwana hafuatake protokoli za watu. Kuna wakati anarukaka maetapu, anakuinua zaidi ya jinsi alikuwa subiria.
Amen.
Saa nyingine walikuwa na ngoya. François usogee kidogo kidogo. François tunambarikia evangelist. Unasikia etape ya wanadamu, nisikilize. François unakuwa evangelist. François unakuwa pasteur. Si ndio hivyo? Si ndio taratibu tunazoea?
Ndio.
François kesho unakuwa kiongozi. Sawa? Sasa Mungu anafanya hivi. Anatosha mtu kukufagia madhabahu.
Kisha namrusha na kuwa na makanisa 10 kwa ghafla.
Yes.
Juu yeye hana protokoli ile watu wanaheshimiaka.
Amen.
Yeye mwenyewe ndio protokoli.
Amen.
Hausizuiwe na maneno ya watu. Subiri Yesu saa atafika, batanyamaza.
Yes.
Mimi nasema vitabadilika saa atafika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Saa Yesu alifika, Lazaro akavunja protokoli. Hakutembea, alikuwa anarukaruka. Yakuwa kazi ya watu kufungula sana. Unanielewa?
Amen.
Sasa kwa watu basha kufunga na maneno fulani, basha kufungia na mauchawi mwa hivi, basha kufungia na mavitu vitu mwa hivi. Huyo hapa, huyu Liliane, teacher yuko hapa. Atanilipa 10,000 kama haiko hapa. Huyu Liliane tunamfunga. Sasa Mungu sana fikaka kukusaidia, hakufungulake yeye kamba, hatoshake yeye maneno, hatoshake yeye madharau, hatoshake yeye kejeli. Kukutukana kwao yeye hakutoshake. Anabatumikishaka bale bale balikufunga sanda ndio benye bataifungula.
Yes.
Kwa sababu saa yeye anafika ifo vitu vibadilike.
Amen.
Yesu ninakuita simama maisha ya mtu mmoja kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu nakuita simama leo kwa jina la Yesu. Bwana anaposimama identite yote mubaya wanakuitaka, anabatumikishaka bale bale batageuza maneno. Na sasa simama, nasema maneno itabadilika kwa jina la Yesu.
Amen.
Maneno itabadilika kwa jina la Yesu. Maneno itabadilika kwa jina la Yesu. Mjamaa watabadilisha maneno kwa jina la Yesu. Mkartie watabadilisha maneno kwa jina la Yesu. Sema hii ni yangu.
Hii ni yangu.
Haleluya.
Amen.
Bwana anapofika. So unakata tamaa ya nini? Unakata tamaa ya nini? Unakata tamaa ya nini? Endelea kumtafuta Bwana afike. Uko maproblemu ungali navuma maisha yako sababu haujamaanisha kumtafuta Bwana. Haleluya. Haujamaanisha kumtafuta Bwana. Ungali kwa maombi wa ibada asubuhi. Baba tenda, kumbe bajie wala kufungaka. Ni bajie wanafanya vifungo. Wanafanya vifungo vya mapepo. Na mapepo wanafanya vifungo. Ngoja tusaidie. Wachawi sasa wanataka funga maisha yako. Bakipima ndio maana wanasema majaribu. Sasa shetani anataka kupiga. Anakuia kwanza anajigonga. Apime nguvu zenye ziko. Akiona unamshinda, anarudiaka anaenda jipanga tena. Kisha akuye tena ajipige kwako. Akiona utikisiki, anarudia tena anaenda jipanga. Shetani njoo adui mwenye akatake tamaa. Iko saa M23 ni bashangazi yake na shetani. So abakate tamaa, banangangana na Goma na Bukavu. Bako wanapima nguvu ya gouvernement, kwa gouvernement itapora ndio wanatoboa. Na ndio shetani na gisa anafanyaka. Sasa wewe shetani kwa naongeza nguvu. Wana italia tu ibada ya asubuhi 30 minutes ya maombi, 30 minutes ya mahubiri, jina la Bwana libarikiwe. Unafika hapa samedi 9h na 12h tena mko makini na 12h. Saa inene, saa inene. Tukipanga ile ya maombi, uko makini na ile. Benzako bakianza kujitoa kafara, makenda tu sadaka chupa kuharibishie maisha. Habangali yake muda, habangali yake kitu. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe unazembea zembea. Ndio maana natakwambia probleme zezingali maisha yako, wewe ndio msababishi wazo.
Amen.
Kuko vifungo vyenye viko maisha yako, tu wewe mwenyewe ndio unaving'ang'ania. Hauyakuwa serious kumuita Yesu. Wakaweka sanamu ya mita 60. Ilikuwa mita 30. Nebukadneza akainua sanamu. Ilikuwa na urefu wa mita 30 na upana wa mita 3. Wakasema kwa siku 30, mwezi mzima, hakuna mtu mwa hii nchi, mwa huu ufalme wangu mwenye anaruhusiwa kuabudu Mungu mwingine isipokuwa hii sanamu, wala kuniabudu mimi Nebukadneza. Bible yangu inaniambia wakati Daniel alisikia, hakufuata protokoli ya mfalme, alivunja protokoli ya mfalme ili aweke protokoli ya mbinguni. Bible inaniambia walipokataza kuabudu Mungu mwingine, yeye akamwabudu Mungu mara tatu kwa siku. Maana anawaambia penye mtakataza Mara tatu juu ya Mungu na saba alimtupa mtundu ya simba.
Yes.
Bwana alimgeuza kuwa simba ndani ya simba kwa sababu alidefendre intérêt ya mbinguni.
Amen. Yes.
Wakati Bwana atasimama hakuna kitu kitakawia. Shida ni wewe uko mzembe kutafuta uso wa Bwana.
Yes.
Mtu mmoja nipe amina.
Amen.
Mwache kusingizia Mungu. Mambo nakawia hakawie iko. Wanakuambia le Dieu omniprésent, unaona maana yake? Iko fasi yote. Hakawi yake. Yeye anakuwa tu pale pale. Lakini anatafuta wenye watakuwa serious.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shida ni wewe. Acha kulaumu Mungu bure na utakufa bure. Adui sana anza jipanga kukuharibia maisha. Wewe usizanie kwamba yatatania. Yeye anakuwa serious. Sawa na pia na sadaka ya 200 hapa. Yeye anaenda toa makuku za chogo za 45 zile za mweupe. Jua ukufe. Halo. Na mtu akanipigia simu juzi. Wamenitabiria huku kanisani kwenye tuko ya kwamba kuna watu walifanya agano wakaapa kwa damu yao eti mie nisifanikiwake. Nikamwambia ile damu imeshachelewa juu huko damu ishamwagika avaa ile.
Yes.
Haujua vile? Huko damu ishamwagika avaa ile damu yao. Sasa nataka ongea hivi.
Yes.
Wadui hawakuwa natania sana wanataka kuharibia maisha. Shetani hakupigake vita kwa gisu unajiona leo. Anakupiga vita juu ya gisu tenda kuwa kesho.
Amen. Amen.
Angalia watu hauna hela. Hauna koloka. Hauna bandugu Bulaya Sami. Hauna kazi kokote. Hauna connection za maana. Simu yako wakifungua hamuna plus 1 hata zinapita mbili. Iko tu plus 1 ya jambo mnaendelea. Lakini unaangalia namna unavyoandamwa. Hata mundoto, hata mulimwengu wa live, unajiuliza mie wa watu banaona nini ya maana kwangu? Mbone kwao bako na madiva, mimi niko na kasonga.
Yes.
Mbone bojo wanapendezaka, mimi wananicheka tena makashwashwa yangu, banatafuta nini kwangu? Nataka kupatia ufunuo. Habakupiga vita gisi unajiona, banakupiga vita gisi batakuonaka.
Yes. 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 Amen. Amen.
Habakupiga vita gisi unajiona, banakupiga vita juu ya gisi banataka kukuona. Sasa banakuangalia kwenye radari ya mbali, unaenda kwa mtu mkubwa.
Yes.
Acha vita vianze leo. Sasa ile vita hautavipigana we peke.
Yes.
Muite Yesu akisimama atabadilisha mambo.
Yes. Amen.
Si hatujipigani yake, tunamuitaka Bwana wa vita anapigana.
Yes. Amen.
Mimi natasema wakati batapanga vita, Bible inaniambia watakimbia kwa njia Oh my God, wakakuja kwa njia moja na manake habatarudia mazima.
Baba.
Mtumishi mmoja aje, jenda nje. Ndio taratibu, kama mtu anakia kuvita. Vimba basi, kama unakia kuvita unitishe kwanza. Kwa serious. Mama. Sasa iko hivi. Serikali piga vita. Sana kuya yeye peke. Sana kuya yeye peke. Biblia inasema alikuya yeye peke kunjia moja. Kisha yeye atakimbia munjia saba. Nataka kusaidia. Mwenye alikuya mzima kupiga vita atarudia vipande vipande.
Yes.
Hauko unanielewa? Mtu mmoja anapitaje njia saba? Inabidi wamkatekate mara saba tu, kila kipande kipite munjia.
Yes.
Manake ile problem iko na kufuata itasambaratishwa mara saba kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana sana fika, kilio kitageuka fete.
Yes.
Beba alikuwa anakula chakula ya maombolezo, anakula chakula cha kusifu na kuabudu. Manake sasa simama mwile dossier inafanya kila siku unalialia, itageuka fete.
Yes.
Uwe tulia, mwite tu Bwana.
Amen.
Usiache maombi tu wengine bakukuya. Haleluya.
Amen.
Njoo magonjwa ba Kristo Nyarugusu na batumishi. Iko hivi. Tuko watumishi ngapi? Tuko 20. Leo Hosea kufika. Na migezo sitafika. Unapunguzia Mungu nini? Bo, wewe mwenye ukufika unanipunguzia mimi mwenye nifika nini?
Unajipesa mwenyewe.
Kwanza mimi napenda maombi tukwe kidogo.
Ndiyo.
Juu upako inakuwa ya mingi. Sasa tuko ba mingi kuna kwele maluyengea. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Lakini saa huko tuko wadogo tunaombaka tuimbe sana. Tunapata muda mwingi wa kuomba kuliko kuimba. Sasa unafikiria kukaa kuimba na tupunguzia nini?
Aupunguzie kitu mwenye alikuya. Au contraire unampa nafasi ya kusogea tena hatua.
Yes.
Tu maombi ni chakula kinakijawahi oza musto.
Amen.
Yaani ukibana manguo ya maombi hayawahi chakaa, ikue jua ikue mvua, inabakia hivyo hivyo.
Yes.
Hata kama leo itakawia kutenda, lakini siku itatenda, watu watabadilisha majina.
Amen.
Maombi ndio yenye mbegu kipanda mwanzi haikuwake nazaa matunda apre kuoza, inabakia mzima ninazaa matunda.
Yes.
Sasa unakata tamaa, unaacha maombi kisa Trump. Endelea kubakia na Trump, tutakuzika huko, utamfuata Trump kiroho. Tunapaswa kuwa serious katika kutaka uwepo wa Bwana.
Yes.
Kila siku mimi nawakwazana Kiswahili. Utukufu wa kanisa, ukubwa wa kanisa haiko batima yenye kwako msauza, haiko vyombo vyenye vinatoka Dubai, haiko kujaa waumini 15,000, haiko kuwa na waimbaji wenye sauti kama ya Rosinyolo. Utukufu wa kanisa unaonekana endapo Bwana wa kanisa yuko pamoja na kanisa.
Yes.
Wakati uwepo wake uko na sisi, tutasema tuko kanisa lenye utukufu.
Tukufu.
Ukubwa wa kanisa haiko dimension na mametrage, lakini dimension na metrage ya presence ya Mungu wa kanisa mkanisa.
Yes.
Ndio tunapaswa kudili navyo sana, ni kuhakikisha Bwana hapotei ndani ya kanisa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kanisa lenye haina presence ya Mungu, hata mchao wa mazoezi ya leo leo akija kuanga hapa mtasinzia. Unafikiri ile msinzio unasinzia ibada ni bure? Eh? Ile msinzio unasinzia ibada ni bure? Haiko juu ulifuata picha mpaka saa 9. Ingine tu kuko matibu bacha huko mazoezi. Unaona kama wewe ndio mdhaifu, wewe ndio kilalo, wewe ndio njia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini contraire yake kwa hivi. Mkristo mwameokoka sai, sema sai.
Sai.
Sema tena sai.
Sai.
Mkristo mwenye kuna dakika 3 katika wokovu, iko na uwezo wa kumwambia mchao wa miaka 50 koma na usipitake njia na hata pita tena.
Amen.
Siku moja nikamuuliza mtumishi, akaniambia hivi, mimi mtu Mungu ngoja nikwambie, nikutana na mtu ananiambia, nakutana anasalimia. Anasalimia si ewa. Masiku unakuya. Hongera bwana. Mimi niko zangu mchawi, lakini hongera. Nikamwambia unafurahia tu hicho kitu kweli? Asi baba, mjua bachawi basi tujua kama sisi tuko watumishi. Ufuku kujivunia. Nikamwambia usifurahi yake kiwango cha mchawi kupata ujasiri wa kupatia mkono. Ni kiwango cha chini sana. Haleluya. Ni kiwango cha chini sana.
Amen.
Mpaka unakula na wengine wachawi chakula meza moja. Wengine wachawi unachangia na mapapa bila wewe kujua. Wengine wachawi unachangia nabo kwaya. Wengine wachawi unachangia nabo mazabao. Wengine wachawi mnachangia nabo kusifu na kuabudu. Amen, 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 amen. Ni kiwango cha chini sana. Kiwango chenye unapaswa kutafuta ni kiwango chenye ukikuya mwa njia, mchawi akakuona anapasua njia mkibambaza anakimbia. So anajua mkikutanana naye huko vyake wenyewe vitaharibika.
Yes. Yes.
Unarizika toka kiwango kwa kawaida kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ile yote ni kwa sababu haujakuwa serious kumfanya Bwana afike na aonekane.
Amen.
Wanatuambia kitabu cha Mwanzo kwamba akainuka Farao aliyekuwa hamjui Yusufu, na yeye akaanza kutesa watoto wa Israeli. Wakati Farao aliinuka, aliwatesa, kawatesa, kawatesa. Alionekana Mungu Farao. Alikuwa alitawala akawavuma hako, akawatawala hako. Watu walikuwa hawana cha kuongea, sasa Farao anaongea. Lakini siku Bwana alikanyanga tena Misri. Sema Bwana alipokanyanga.
Bwana alipo.
Lakini siku Bwana alipokanyanga tena Misri, Farao mwenye alikuwa anaitwa Mungu akageuka mwanadamu mbele ya Musa. Manake butumwa wote bukenda badilisha, mateso yote yakenda kuharibisha.
Yes. Yes.
Balikuwa watumwa walikuyaka juu ya njala ya unga kipindi cha Yakobo, njoo wanatoka na fedha na dhahabu.
Yes.
Balikuyaba maskini banatoka matajiri kwa sababu banatoka pamoja na Bwana.
Yes. Amen.
Alipofika Bwana Misri, utumwa Nipatie dhahabu wakapewa, nipatie hiki wakapewa. Sababu tunapokuwa na Bwana tunakuwa na mamlaka hata mbele ya adui.
Yes.
Tunakuwa na mlazimisha adui avule viatu atupatie.
Yes.
Hivi ungekuwa na ufunuo, ungekuwa naongea hii maombi, pale wote waletie pesa zao za kulewa nizikule.
Amen.
One mlevi anavala, ashalewa, anapiga magini. Sijui gini pendo. Ashalewa anavaa vest. Mimi mhubiri nikiwa kwa madhabahu sina viatu. Ndabimvula mkiroho. Nasema ndabimvula mkiroho.
Amen.
Hawana dua bali ya kupendeza kutushinda si. Wewe ukiokoka njoo mateso. Nani alikudanganya? Kuokoka ndio mlango wa utajiri. Wote walikuwa na Mungu, lazima bako na dua ya nini?
Ya baraka.
Nisomee kwanza kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 13 mstari wa kwanza usikie. Tunataka kuzama katika bahari ya maombi. Haleluya. Inawezekana utaomba visa wewe omba leo. Nasema ile nguo ulikuwa unajivunia. Mwanzo 13.
Niko
Mwanzo 13 mstari wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba Abrahamu akapanda kutoka Misri.
Ndio. Anatembea pamoja na Bwana. Abrahamu alienda kule, akaenda kule, akaenda kule. Na kote alikokwenda alikuwa pamoja na Bwana. Na kwa sababu alikuwa na Bwana, Bwana akamfanya Abrahamu kuwa tajiri sana. Sema tajiri sana.
Tajiri sana.
Kuko utofauti wa kuwa tajiri na kuwa tajiri sana. Utajiri ni nini? Ni kiwango cha maisha kinachokufanya unakuwa na uwezo wa kukidhi mahitaji yako. Haleluya. Unaona vile kisu uko pale, haukosei unga, haukosei mkaa, haukosei mafuta, watoto wako wanavaa mapapa mzuri, uko tajiri. Haleluya. Watu hawanielewi. Wanataka niwaambie magari. Utajiri ni kiwango cha maisha kinachokufanya uwe na uwezo wa kukidhi mahitaji yote ambayo yanakutokea.
Yes.
Sasa utajiri sana ni kukuwa na kiwango cha mapato kinachopita hata mahitaji yako.
Yes.
Sasa yeye Abrahamu hakukuwa tu tajiri, alikuwa tajiri kwa sababu alitembea na Bwana.
Sana. Amen.
Kwa wengine umaskini mnatung'ang'ania kwa sababu hatujakuwa serious kutafuta uso wa Bwana.
Yes.
Ukija kanisani unakia tafuta fiancé, ukija kanisani unakia tafuta wa kutongoza, ukija kanisani unakuja kutonesha kitenge, pengine bako serious kumtafuta Bwana. Na watakaomtafuta Bwana utakuwa mtumwa wao, kwa sababu balikuwa tu na Mungu lazima watawale.
Yes. Yes.
Bwana anapotembea na mtu lazima uwe na mamlaka ya kutawala.
Yes.
Isaya 11 nasema na mamlaka yalikuwa yanakaa begani mwake.
Mabegani.
Sasa unatembea na mwenyewe mamlaka yote yako hapo. Kisha akasema mkikaa ndani mwangu na mimi nikikaa ndani mwenu, ombeni chochote ndani mtaa.
Mtapewa.
Manake ukikaa ndani mwake na akikaa ndani mwako, mamlaka begani mwake inakuwa kwa mabega yako.
Ndio.
Uwezo aliokuwa nao wewe unaubeba.
Yes.
Utukufu alioubeba wewe unaubeba.
Yes.
Heshima angevala yeye Yesu wewe utaivaa.
Amen.
Kwa sababu yeye ndiye yote na ndani ya yote.
Amen.
Ambia jirani, Bwana anapofika.
Bwana anapofika.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo acha kulialia na kusumbuka. Acha kusikiliza watu. Ilikuwa jeudi, tulikuwa sehemu, tulikuwa maongezi, kisha ghafla kulikakuya hii habari ya kwamba wamewaambia wende kwa Good Neighbors kule wasomee kilimo, watawapa sehemu za kulima. Maongezi yalibadilika, watu wakapaniki. Maongezi waliyofuate lengo, watu wakaanza ono Trump, ono Trump, ono, kaanza pale, sikuwa naelewa. Akaanza maongezi kabadilika. Maongezi pale pale kabadilika. Watu wakaanza Mpendwa, usikate tamaa pamoja na wanaokata tamaa.
Yes.
Bakia na Mungu hata kama vinakawia.
Yes.
Lakini tafuta Mungu akuwe na wewe.
Yes.
Ni mzuri uteseke lakini uko na Mungu.
Amen.
Ni mzuri usaraulike lakini ukuwe na Mungu.
Amen.
Inawezekana mfamilia yako vikao vyao hawakuitaki juu hauna kitu. Merci, babakie kwanza na pesa, wewe bakia na Mungu. Siku watapoteza, watatafuta Mungu, watakia kutafuta wewe uko na Mungu, kisha unashange Mungu kwa pesa. Mimi nasema utashange Mungu kwa pesa.
Kwa hiyo wewe bakia tu na tafuta Bwana kukaa katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yeye anaposimama na mtu hautafosi. Haleluya. Kila siku mnasemaka Mungu akwake na kielele cha kujipendekeza. Ukimkataa na yeye anakuwa anajikataa. Ukimtafuta na yeye unamuona. Akwena kielele wa watu. Eti anajileta kwa kumuita. Yeye ndio mtu pekee mwa hii dunia haingiake mkikao kenye kumuita. Hakuye kufete yenye kumwalika. Haende kumshiba kwenye kumuhusisha. Haikalake mkikao kwenye kumuita. Unabisha Mambo ya Nyakati wa Pili 15. One Mungu hana kiherehere. Probleme ni wewe tu unapaswa kuwa na kiherehere sana kwa Mungu. Zaburi 37 mstari wa 4 inasema, na ujipendekeze kwa Bwana naye atakupatia haja ya moyo. Maanake si ndio tunapaswa kujipendekeza kwa Bwana ili yeye atupatie haja ya mioyo yetu. Mungu hana mahitaji, uombe usiombe, yeye hana mahitaji. Mambo ya Nyakati wa Pili baba 15. Nyakati wa Pili 15 inasema, Roho Bwana akamjia Azaria mwana wa Obedi, akatoka ili kumlaki Asa na kumwambia, nisikilizeni Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Kama mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini kama mkimwacha yeye, naye atawaacha ninyi. Amen. Hakuwake na kiherehere cha kujileta. Ukitafuta akimbie, wewe mkimbie, hautamuonaka. Haleluya. Sasa nataka nikuulize swali, tuingie kimwili. Tunasema waliokuja asubuhi na waliokuja jioni wana malipo sasa. Sio tunasema. Sasa nikuulize swali. Kati ya wewe mwenyewe uko unakimbia maombi, unakimbia na ibada, unakimbia wiki yote, na mwenyewe unatafuta Mungu saa yote, nani mwenyewe Mungu atamuonekania wa kwanza? Tuongee kwa sauti, nani Mungu atamuonekania wa kwanza? Mwache ile masuala ya neema. Neema inafanywa gharama. Kuokoka si wote tuko na neema hapa. Neema inatofautiana tu kwa ukubwa kulingana jinsi kila mtu anajitoa kumtafuta Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwenye hanaga kiherehere kwa mwanadamu. Wewe mkatae utashangaa. Kwa Nyarugusu ndio fasi ambapo watu wangekuwa na akili ya kiroho wangejifungia makanisa kila sabako naomba. Yaani ibada zote mkambi zingegeuka ibada za kusifu na kuabudu ili kumbembeleza Mungu. Saa zingine ataregeza moyo. Me aseme mimi naviacha, wewe viache, ataendelea na wenye wako. Kisha sasa itaanza bojo batanzi wako. Sasa uko nafanya kazi, ngoja usikie. Niko mkambi, niko na mission fulani kwa madhabahu kwa ajili ya Kristo. Si ndio hivyo? Muda wote wenye mimi nakaa chini, manake ile mission inakawia. Please ile mission inachelewa kufanyika na mimi nachelewa kufikia hatima yangu. Sasa wakati wewe unadepose kwa sababu manake unadepose na majibu yenye ilikuwa nyuma ya ile mission. Tutoke kiwango cha manunguniko wa chini chini. Ulikuwa Kongo ya lotari ya Ulaya, sio uko naishi. Au kwako mama Bertani, ulizaliwa mkambi, ulisomea mkambi. Waone tu mtu mzima Sami nijipatie stress na ya Ulaya. Ni zamani tulikuyaka walikuwa tudanganya basi tulibisha kichwa. Leo tushavielewa tubishia tushobokee tena. Mimi sishobokee tena. Sababu mimi najua ya Ulaya formula ni moja, ni mbili, ni tatu. Kwa wenyewe waombake baenda Ulaya walifanya nini? Nikamate kwanza. Uone kalia hapa maombi maombi. Baba fungua, baba fungua. Na mwenyewe kuna kila siku kwa ofisi kuna gonga. Nani matatendoa kwanza? Unasubiri muujiza wa kusimu kushinda mwenyewe kwa ofisi kila siku. Afisa wa UN yeye pekee ameshaniambia hivi. Msikuwe nasubiria Ulaya wafuate nyumbani.
Ofisi ya UN hapa ndio kuna kwaka Ulaya. Mara ngapi ushaenda kwa ofisi? Muonekania tu baba, Mungu hautendake. Mungu umeshalala, Mungu umeshaisha, hayaisha. Wewe ndio umeisha kumtafuta. Hauna muda kwenda gonga kwa maofisi. Ngoja niulize mtu hapa. Ngoja utaona tu kweli. Hapo unaanza niangalie. Mama Bertani, wewe ni mamangu hutanisirikia. Uko na miaka ngapi depuis uliacha kwenda kwa UN? Unaona? Kama ni miwili, kama ni nani anajichelewesha? Unaona? Ameshakata. Sasa Mungu atende yake wakata tamaa. Ukikata tamaa na yeye anakata. Hivyo hivyo. Ukipiga hatua na yeye anapiga. Sasa mimi nikushauri kutoka sauti ya madhabahuni, kuanzia kesho anza tena kwa maofisi. Ingia tofauti na kawaida. Uende ukagonge, mnanifukuzaka lakini leo nimekuja kwa jina la Yesu. Mkwesa bachizi ba Yesu. Unajua kuna wengine uchizi unautaja Yesu ndani na anatenda ndani muujiza. Unamwambia hivi Aganyira, unanifukuza kila siku hapa, lakini leo siku ya nipeke kwa jina la Yesu utanisaidia, utake usitake. Ataangalia kwa huyu mtu amekuya yeye. Amejipanga fo. Kwa sababu utakuwa umetoa roho ya kukata tamaa, unamuita Bwana, mnatembea naye. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafute sana Bwana afike. Tusikalie kukusanya watu tuwaambie vilio vyetu kama Martha na dada yake Maria. Tusikusanye watu kuinforme probleme zetu. Unashindwa kutafuta Bwana aingilie shida yako. Inakuwa sauti wa Ulaya, wa Ulaya. Tafuta Bwana. Utaendaka naye Bulaya, yeye Bwana ndio atakufikisha. Hata kukalia kulialia mbone mie mimi nakawia kupata wa kunioa. Hapana, tafuta Bwana, si wanamuita Bwana. Yeye ndio Bwana anabeba pa Bwana. Ukitembea na yeye atakutapikia. Yeye ndio Bwana anabeba pa Bwana. Ukitembea na yeye atakupigia kabuse ka. Maana hata kutafuta watu bakufaire comprendre que tafuta Bwana na yote utaipata. Ambia jirani Bwana sana fika. Haleluya. Kanisa tungelielewa kwamba Mungu anaweza yote, hatungekuwa wepesi kukata tamaa. Hatungekuwa wepesi kukata tamaa. Baba nisaidie hii mikrofoni niongezee nguvu. Hatungekuwa wepesi kukata tamaa. Bwana anaweza. Bwana anatenda. Hakuna kinachoshindikana kwake. Problemu ni wewe, imani yako imeanza choka. Kumtafuta kwako Mungu kumeanza choka. Ile miujiza unasema Biblia bado mpaka leo ingali inafanyika. Ule uwezo unasikia mshuhuda Biblia mpaka leo bado upo. Wazamani walikuwa serious kumtafuta Bwana, na wewe hauko serious, ndio maana kuna vitu vinakawia. Haleluya. Ukiona kiwango cha samedi tu hakitoshi, pandisha kiwango. Subiria maombi ya watu yote tu hapa. Tafuta muda kukutana na Bwana peke yako. Haleluya. Haleluya. Ukiona maombi hapo ya kanisa hii nera ilete majibu, tengeneza hii nera ya wewe peke. Tunatoka ibada asubuhi tunamaliza hii nera. Wewe kamata 12h à 13h unakuwa na yako hii nera. Tunakuja patana 17h à 18h ingine hii nera. Ongeza kiwango, zidi watu yote Bwana kuonekanie. Hatuombe sana tu kujionyesha kwa watu. Hatuombe sana tu tuonyeshe kama tunaombaka. Haleluya. Kwa sababu hata sasa tulikuwa tukujua, tulikuwa tu tunaomba. Na tunaomba sana tu tunajua tuko na besoin ya Mungu sana. Haleluya. Kwa hiyo jitahidi mpendwa katika Bwana, yote yapotee, yote yakukimbie, watu wakukataa, lakini Bwana usiruhusu akutoke mu maisha. Yesu anageuzaka karuchumuku mkebuka, bakia na Bwana. Haleluya. Sikuwa naimba hapa. Wasiyeshindwa, hajawahi shindwa kabisa. Lakini maanisha sasa ulichokuwa na kiimba, utamuona Bwana. Siku moja mzee wangu hapa alikuwa ametaka hata kama. Alikuwa anataka hata tamaa. Asema baba, washatuambia tujiandikishe turudie. Sema mzee, usiogope, Mungu yupo.
Sasa majuzi hapa nikasikia ya kwamba waliitisha wanafunzi wote waende wajiandikishe. Sasa iko sawa, wanaandikisha kwa masomo za kumtaenda. Ni za humu. Maana yake nini? Maana yake hamtaenda fasi, mko hapa. Kwa sababu Bwana asiyeshindwa tuko naye. Inabidi tu kumhusisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Problem ni wewe huyakuwa serious. Oh bwanangu, hatulie mnyumba, watu hawakuwa serious kumuita Bwana wa bwana, atamtuliza. Oh bwanangu, hakuna bwana mubaya mwi dunia. Haleluya. Bwana mubaya mwi dunia kwake. Au contraire, kupata ndoa ni fete, si ndio hivyo? Sasa kama Mungu alitengenezaka kuoa na kuolewa ni sherehe, manake hakuna bwana mubaya, hakuna bibi mubaya. Inadependa ile ndoa yako unatembea nayo na uko na nani. Maana ukimuita Bwana, ukimshirikisha ndoa yako, kile kimwana cha mapembe na katuako chama na mshona kibana mshevu kipara na anabana milioni na kia mkanisa. Sababu tu hauyakuwa serious kumuita Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni shida gani ni huyu Mungu alishindwaka? Hakuna kenye ashindwa. Problem ni wewe umeshindwa katika imani. Ni wewe umeshindwa katika kumtafuta Bwana. Haleluya. Simama kwa miguu yako, sema kwa jina la Yesu. Nione kiwango chako kipande, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa kiwango, kwa jina la Yesu. Ongeza level tena, sema kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nimetafuta peke yangu na nimechoka. Nimehangaika peke yangu na nimechoka. Leo Noa anatuambia ya kwamba hujawahi shindwa. Mimi nataka nione kama ni kweli. Na mimi leo ninakuita kwa situation yangu, kwa hii dharau yangu, kwa hii mateso yangu. Bwana simama. Ulipofika Betania, na mimi ninakuita.
Na mimi Baba,
Baba, mimi nakuita. Baba, mimi nakuita.
ninakuita.
Baba, mimi nakuita.
Baba, ninakuita.
Dunia imesema ya kwamba sitapata.
Dunia imesema ya kwamba sitapata.
Dunia imesema wameshanivuta, lakini wewe uko na majibu.
Dunia imesema ya kwamba ameshanivuta, lakini wewe njoo na nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Yesu.
Nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Bwana. Panda kiwango, ita Bwana, ita Bwana juu ya shida yako.
Baba onekana, Yesu onekana, Yesu onekana.
Acha kulialia, ita Bwana.
Baba, nina haja na wewe, ninakuita Yesu, ninakuita Baba, ninakuita Baba, ninakuita Baba, ninakuita Baba, ninakuita Baba, ninakuita Yesu, ninakuita Baba, nina haja na wewe Bwana, ninakuita Bwana, ninakuita Baba.
Nimewaambia hapa Yesu asema ushindi wake. Kuko magonjwa yanakuwa hapa. Nimewaambia wao ushindi wake. Kuko wenye shida hapa. Nimewaambia wao ushindi wake. Walikata tamaa.
Onekana Yesu, onekana Baba, onekana Baba, onekana Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Nimewaambia wao ushindi wake. Na ndio maana wanakuita. Na ndio maana wanakuita. Na ndio maana wanakuita.
Baba, ninakuita Baba, ninakuita Baba, ninakuita Baba, ninakuita Baba, ninakuita Yesu, ninakuita.
Na ndio maana wanakuita. Na ndio maana wanakuita. Na ndio maana wanakuita. Baba, sikia kulia kwao. Baba, sikia kulia kwao.
Onekana Bwana, onekana Baba, nina haja na wewe, nina haja na wewe, nina haja na wewe, nina haja na wewe, nina haja na wewe Baba.
Wewe unabeba majibu. Wewe unabeba heshima. Wewe unabeba majibu. Wewe neema yao. Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Simama tena Bwana.
Onekana Bwana Yesu, nina haja na wewe, nina haja na wewe Yesu, nina haja na wewe Baba, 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 nina haja na wewe Yesu, Mungu mweza ya yote, nina haja na wewe Baba, kimbilia na tegemeo langu.
Nina haja na wewe leo. Nina haja na wewe leo. Kwenye shida ya watu wako. Tuna haja na wewe leo. Kwenye kilio cha watu wako. Tuna haja na wewe leo. Kwenye mahangaiko yao. Tuna haja na wewe Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu fika sasa, Yesu onekana, Yesu onekana, Baba onekana sasa, Baba onekana sasa, Baba onekana sasa, Baba onekana sasa, Yesu onekana sasa, ni wakati wako sasa, Bwana onekana Yehova, onekana Baba, onekana Yesu, nina haja na wewe Bwana, nina haja na wewe Yesu, muweza ya yote Bwana, wewe ndio unawezaka Bwana kurekurme vile vilishakundika Yesu.
Jitwalie utukufu Bwana. Jitwalie utukufu Bwana. Katika maisha ya watu wako. Bwana kusudi. Bwana kuongoza. Bwana kuhitaji. Bwana utasimama. Bwana utasimama. Bwana utasimama. Bwana utasimama. Juu ya maisha huyu baba. Bwana utasimama juu ya maisha huyu baba. Katika mchana wa leo. Kwa jina la Yesu.
Ninaacha na wewe Yesu, ninaacha na wewe Bwana, ninaacha na wewe Yesu, ninaacha na wewe Baba yangu, ninaacha na wewe Baba yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya huduma yangu, ninaacha na wewe Yesu, ninaacha na wewe.
Weka mikono yako juu.
Onekana Yesu.
Niliomba mnisaidie kapao kwenye hii mikrofoni. Sitaki nichoke sana. Yesu akawaambia, mkiwa na imani kama mbegu ya haradali, mtawaambia mlima huu ng'oka, Manake ile problem iko na kusumbua na kuwa na masikio. Haleluya.
Amen.
Hautalialia tena, utaongea na ile problem.
Yes.
Sijui ni situation gani yenye iko na kusumbua, ongea nayo leo. Sijui inawezekana ni fomu yako iko na macomplication kuiwele. Sijui ni afisa gani wa hiyo anakusumbuaka. Sijui ni magonjwa gani iko na masikio. Sijui ni shida gani inakusumbua. Lakini leo utaongea na hiyo shida, iko nguvu Bwana ataiachilia kuleta ushuhuda katika maisha yako.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.